Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa huku Twala kuna ujumbe maalum tu tunaufikisha kwa chini ya dakika 5. Naitwa Alfred Yusuf Sembe, tulikuwa na nyinyi tokea saa 7 kwa waliotangulia, wale waliochelewa tulikuwa na nyinyi muda mlioingia. Uliona shughuli tulikuwa tunashughulika nayo. Uhalisia salamu zinazokuja muda huu hazina mahusiano na mlivyotuona. Sisi tumetokea GSH Halali Training and Conference Center. Tuna initiative inaitwa Waliosahaulika, ni financial initiative. Kama mlivyoona, kuna jopo la wenye ushawishi wa kifedha ndani ya jamii tunao hapa leo. Basi tambueni, kuna mamia na maelfu ya watu wanavyo vipaji, fursa wamezikosa. Kuna fursa huwa wanaitoa sharika. Leo sina uhakika kama waliashiria. Sharika ana mitaji sasa hivi anaitoa, lakini jamii wameshindwa kupata access ya mitaji kutokana na vigezo. Wanakuja mamia makundi, wakifika tu hawakujipanga. Wengine wanakimbilia halmashauri, wakifika wanakosa mitaji, wanaisha kulaumu, hapana, wale wanapeana wao kwa wao, hapana. Ni swala la vigezo na masharti kuzingatiwa. Initiative ya Waliosahaulika, sisi tuna empower na kuwashape wale waliokuwa vipaji wanavyo, lakini fursa wamezikosa. Tunaamini kwamba nyote mliokuwemo humu mna uchungu, mnaelewa kwamba hakuna aliyezaliwa kuja kuwashindikiza wenzio hapa duniani, lakini kutokana na hili na lile, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyokadiria, watu wamejikuta wapo nje ya fursa. Na lao mkifuatilia, tuna meza karibu mbili tatu kule zilikuwa hazina watu. Lengo letu ni kuwashape watu, tukawatoa huko gizani waliko, tukawasogeza mdogo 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 kuelekea waliko watu wenye ushawishi katika jamii yetu. Hivyo tunaomba upeleke salamu kwamba kuna initiative inaitwa Waliosahaulika, ni financial initiative, lakini kabla ya kuwa financial initiative huwa tuna empower watu, tunawatrain vipi wanaweza wakaanzisha shughuli za kiuchumi. Lengo ni kuanzisha SMEs tukiwa tunaelekea kule kwenye nini, kwenye enterprises kubwa, ili tupate kuaccess mitaji. Mfano tu, nakumbuka mara ya mwisho katika training ilifanyika wiki 2 zilizopita, alikuwa anaisimamia Sharika na Sheikh Yasir, waliashiria kwamba wanayo mitaji kuanzia milioni 20. Leo sina uhakika kama nilizungumzia mkufunzi wetu wa pili, walikaribisha watu vijana waende wakachukue mitaji, lakini uje na proposal ujieleze. Walio wengi hata wahitimu hawana uwezo huo. Sasa sisi tumekuwa tukikaa na watu wa chini au wakati yeyote anayejihisi kwamba ana mapungufu fulani katika skills za kuaccess mitaji, basi atucontact. Namba yetu ni 076864 1 1, malizia na moja. Hii ndio namba yetu, tunapatikana muda wowote. Unaweza ukatucontact ukiwa umewaandaa watu wa chini au watu ambao unahisi inabidi wapate training, tupo tayari, tunatoa mafunzo hayo kwa wanawake, Kubwa watu wanaendelea mbio na kutatua, lakini tunaomba kuashiria kwamba bado kuna watu na wao changamoto bado zinawazunguka. Tunaomba kusita hapa Waliosahaulika Initiative, tunatokea GSH Targets Halali Training and Conference Center. Shukran. Naitwa Alkhidri Yusuf Sembe.